Kiongozi wa upinzani nchini katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Martin Fayulu anayedai kuwa ameshinda uchaguzi wa mwezi uliopita amefanya mkutano na wafuasi wake mjini Kinshasa. Umoja wa Afrika umeahirisha ziara yake baada ya mahakama kuu nchini humo kutangaza kuwa Felix Tshisekedi ndiye mshindi wa uchaguzi uliokuwa na utata. SADC na viongozi kadhaa wametuma salamu za pongezi. Tshisekedi ataapishwa siku ya Alhamis wiki hii. Awali nimezungumza na Balozi Augustine Mahiga, waziri wa mambo ya nje wa Tanzania, na kumuuliza kwa nini Umoja wa Afrika umeamua kusitisha ziara yake kwenda DRC.
Uamuzi huu haukuwa wa Umoja wa Nchi za Kiafrika, ilikuwa ni baadhi ya marais wa Umoja wa Nchi za Afrika chini ya wenyekiti wa Rais Kagame, walikuwa kama 16 hivi ambao walikutana kujadili hali ya kule Congo DRC. Lakini katika mkutano huo pia kulikuwa na washiriki kutoka nchi za SADC ambao walikuwa na msimamo tofauti na kile kikundi kingine cha marais 16 ambao walisema tusubiri matokeo ya mahakama kuu ya kikatiba ya kule Kongo kabla tujachukua hatua zozote. Na wao wakaendelea kusema wangepeleka ujumbe. Kwa hivyo tangu awali ilionekana kuna tofauti kati ya kundi la SADC na kundi la hao marais wachache, lakini haikuwa Umoja wa Afrika yote. Na inaonekana msimamo wa SADC,
Na ni hapo ambapo nilikuwa nataka niulize Balozi Mahiga kwamba tumeona kabisa Umoja wa Afrika unakinzana na SADC, na kwa Tanzania pengine ambayo ni mwanachama wa makundi yote hayo mawili inaiweka sehemu gani na ni jirani wa Kongo?
sisi tuko katika SADC na tulikuwepo kwenye kikao cha SADC ambacho kilifanyika kabla ya hicho kikundi cha marais wachache waliokutana pale Addis Ababa, na ingawa tulishiriki, lakini sisi wanachama wa SADC na Kongo ni mwanachama wa SADC, tulikuwa tulishatoa msimamo wetu na kauli ambao ndio msimamo wa Tanzania kwamba tufuatane na matakwa ya watu wa Kongo, na baada ya uchaguzi na baada ya utata wa uchaguzi subiri maamuzi ya katiba ya mahakama ya katiba, na hicho ndicho tulichofanya. Kwa hivyo msimamo wa wale marais wachache ndani ya African Union ukaonekana umepitwa na wakati.
Kwa hiyo ni kundi dogo tu la Umoja wa Afrika. Unaweza kusema kwamba Umoja wa Afrika sasa unakuwa hauna sauti moja pengine.
Kwa kweli kwa hili ilikuwa kama hatuna sauti moja, kwa sababu Rais Kagame alijitahidi kuchukua wawakilishi kutoka makundi mbalimbali ndani ya Umoja wa Afrika, lakini hakikuwa kikao rasmi, kilikuwa nje ya utaratibu wa mikutano ya African Union, na mikutano ya SADC iko katika mfumo mzima wa African Union. Kwa hiyo tunaweza kusema hii ilikuwa ni mashauriano ya marais wachache, lakini msimamo wa SADC ambao ndio ulikuwa rasmi kiutaratibu na kikatiba ndani ya African Union ndio unaoonekana umekuwa na nguvu zaidi na umeendana na matakwa ya watu wa Kongo, na pia matokeo ya maamuzi ya mahakama ya katiba inaonekana hayo ndio sasa yatakayotekelezwa, na sisi tunaona hilo ndio lilitakiwa lisubiriwe. Inaonekana wa Kongo baada ya uchaguzi, baada ya maamuzi ya mahakama, wana haki yao kuendelea na maamuzi yao, na rais ambaye ametangazwa ndiyo mahakama imesema ndiye aliye na ataapishwa hivi karibuni.
Balozi Augustine Mahiga huyo waziri wa mambo ya nje wa Tanzania akizungumza nami kutoka mjini Brussels akielekea Davos, Uswisi.